Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Kama mnavyofahamu, kwanza tupo katika kipindi cha uchaguzi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika nchi hii, na kwa taarifa kwamba uchaguzi unaendelea vizuri. Tulianzia ngazi ya shina, tumekuja kwenye kata, tumekuja wilaya mpaka ngazi ya mkoa, na sasa tupo katika level ya taifa kuhakikisha tunakwenda kupata viongozi bora, viongozi madhubuti, viongozi ambao watakwenda kutoa mchango katika chama chetu kuhakikisha kuelekea 2024 na 25 Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda kwa kishindo. Hivyo taarifa ya uchaguzi niwaweke wazi kwamba iko vizuri na michakato inaendelea vile ambavyo inatakiwa kwenda. Lakini jambo la pili, kama ambavyo mmeona na nyinyi waandishi wa habari katika mitandao ya kijamii, kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuna klipu ambayo inatambaa, ambayo inasambaa kwa kasi ikiwa imeongelea mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu viongozi wa serikali, ambayo imezungumzwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakurwa, akiweza kuzungumza katika mkutano wa MVIWATA, kuzungumza maneno ambayo sio rafiki, maneno ambayo sio ya kiungwana, maneno ambayo yamejaa ukakasi na maneno ambayo yamelenga kwenda kuichonganisha serikali pamoja na wananchi, hasa wakulima. Jambo lile sisi kama Umoja wa Vijana ni jambo ambalo kwanza hatukubaliani nalo. Lakini jambo la pili, lazima ieleweke, serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa, kazi ambayo imekwenda kuacha alama katika eneo la wakulima. Na katika swala hilo tunaweza tukatizama, napenda niweke wazi kwamba serikali ya awamu ya sita kuna kipindi ambacho mbolea ilipanda bei sana, na ongezeko lile la bei katika mbolea ilipelekea serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kutoa ruzuku ya bilioni 150 iende kupunguza bei ya mbolea ambayo ilikuwa inauzwa kwa takribani 130,000 na kuendelea. Lakini sasa tunapozungumza, serikali imeweka utaratibu, imetoa fedha na wakulima wananunua mbolea kwa nusu bei, 70,000, 60,000 na zaidi ya hapo 55,000 na kuendelea. Jambo hili kama wakulima ni jambo ambalo limegusa maisha yao, limegusa uchumi wa nchi yetu, lakini limethibitisha kwa vitendo ni kwa namna gani serikali inawajali wakulima wa nchi hii. Sasa anapotokea kiongozi ambaye alikuwa na dhamana kubwa, anatoa maneno yenye ukakasi na kusema viongozi hawapaswi kupongezwa, bali wanapaswa aidha watolewe matamko ya kuwashinikiza ili waweze kuwatendea wakulima, hiyo sio sawa. Hivyo nitoe rai kwa viongozi wenye tabia za namna hii kwamba hizi tabia sio tabia njema. Lakini ikumbukwe serikali imetoa vitendea kazi kwa maafisa ugani nchi nzima. Kuna pikipiki zimetolewa zaidi ya 6,000, lakini wametoa vipima udongo kwenda kuangalia maeneo ambayo yatazalisha mazao tofauti tofauti. Serikali imeweka fedha pale. Lengo ni kusaidia kukuza uchumi hasa katika sekta ya kilimo, kwa sababu wakulima watazalisha kwa kiwango kingi, hayo mazao yatauzwa ndani na nje ya taifa letu. Sasa mtu anapotokea akatweza jitihada za serikali, akadhalilisha serikali, akadhalilisha viongozi wa taifa hili na kuwataka wananchi hasa wa MVIWATA wakulima waende kuishinikiza serikali yao, kwetu sisi tunaona sio sawa, na tunamtaka kiongozi ndugu Bashiru kujitizama na kujitathmini, hiki anachokipanda kina faida gani kwa taifa letu. Lakini ukiachana na hayo, bado tumetizama serikali ya awamu ya sita imeweka utaratibu mzuri wa block farming, mashamba ambayo yanakwenda kutengeneza ajira za vijana zaidi ya 40,000. Zimeshatengwa ekari 180,000 na fedha imeshatolewa kuhakikisha mashamba haya yanakwenda kuwanufaisha vijana, lakini yanakwenda kutoa ajira kwa vijana, lakini yanakwenda kuongeza uzalishaji. Inapofikia mtu asione jitihada zote hizi, maana yake huyu mtu ana ajenda ambayo iko ndani ya siri yake, au ana mkakati ambao anaujua yeye wa kwenda kuichonganisha serikali na wananchi ambao inawaongoza. Sasa mimi niseme kama katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, wajibu wetu mkubwa kwanza ni kuilinda serikali. Wajibu wetu wa pili ni kuwalinda viongozi wa chama na serikali yetu, na hatutamvumilia mtu yoyote awaye yeyote, awe mkubwa, awe ana cheo kikubwa, awe mrefu, awe mfupi, Awe mnene au awe mwembamba, wajibu wetu ni kulinda heshima za viongozi, serikali yetu na chama chetu. Hivyo tunaomba viongozi wote ambao wana tabia za namna hii za kuchonganisha serikali na wananchi waziache. Lakini tujikumbushe, kipindi ndugu Bashiru akiwa yeye ni kiongozi, ni mara nyingi ametoa pongezi kwa serikali. Amekuwa akipongeza kazi nzuri na njema iliyokuwa inafanywa na serikali. Sasa heshima aliyoitumia kipindi kilichopita, heshima ile ile aitumie kwa kipindi hiki, kwa sababu serikali bado ni moja, chama bado ni kile kile. Wajibu wake ni kuwa na utii kwa mamlaka ambayo iko madarakani. Sasa anapokwenda katika mtazamo huo, sisi kama vijana hatuwezi tukakubaliana naye na tunamtaka aombe radhi kwa kitendo ambacho amekifanya. Lakini sambamba na hilo, niseme jambo lingine, ndugu waandishi wa habari. Kuna mambo ambayo sisi kama vijana tunayatizama kwa sura pana. Serikali imefanya kazi kubwa katika sekta mbalimbali. Ukienda kwenye sekta ya maji, kazi kubwa imefanyika. Ukienda kwenye sekta ya afya, kazi kubwa imefanyika. Ukienda kwenye sekta ya usafirishaji, miundombinu ya barabara, reli, uimarishaji wa shirika la ATCL yanafanyika vizuri. Leo anapotokea mtu anasema wananchi wasiipongeze serikali yao kwa kazi kubwa ambayo serikali imefanya, hili jambo sio sawa sawa. Sisi kama vijana tutazidi kushirikiana na serikali, tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, tutawaunga mkono viongozi wote wa serikali. Na tukumbuke hata kwenye maandiko ya dini, vitabu vya dini vinasema wazi, moyo usio na shukurani hauwezi ukashukuru sehemu yoyote. Ndugu Bashiru ajitathmini na kuangalia wapi alipoteleza, na aweze kukiri na kuomba radhi kwa mambo ambayo ameyatamka katika mkutano wa MVIWATA. Wajibu wetu mkubwa ni kulinda na kutunza amani ya nchi yetu. Wajibu wa pili ni kuhakikisha taifa hili linakuwa salama. Maneno ambayo yamejaa uchochezi ni maneno ambayo yatakwenda kuligawa taifa letu, na sisi kama vijana hatuwezi tukakubali mtu mmoja au kikundi cha watu waende kuligawa taifa, ili hali Tanzania imezoeleka kuwa na amani, umoja na mshikamano. Haya nilipenda niyafafanue kwenu na niweze kuyasema kwenu, lakini tutambue tunapokwenda au kama mtu anahitaji kukamata panya, hawezi kuangalia rangi ya paka ambaye anakwenda kukamata panya. Lengo panya akamatwe, basi tumia paka aidha mweusi mweupe, lengo limadi panya afanye nini? Akamatwe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atadhalilisha heshima ya mamlaka, heshima ya rais, heshima ya viongozi, hatutamwangalia usoni mara mbili. Tutaweza kushughulika naye kadri inavyowezekana. Lakini jambo la mwisho, viongozi tujifunze kuacha unafiki. Pale mazuri yanapofanywa tupongeze, mazuri yanapofanyika au kazi njema inapofanyika tuiseme, kuliko kujificha katika mgongo wa chumba na kwenda kutoa maneno yasiyofaa. Hili jambo linakuwa halikubaliki. Niwaombe ndugu wa Tanzania, tuzidi kufanya kazi, tuzidi kuunga mkono jitihada za serikali na tuhakikishe kwamba alipo mama vijana tupo na kazi iendelee. Lakini jambo lingine ambalo nitaka kuwakumbusha ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania, ikumbukwe kwamba ndugu Bashiru Ali Kakurwa ni moja ya wajumbe wa kamati ya Bunge ya Kilimo, na mambo haya yote niliyoyasema, kuanzia ruzuku ya mbolea, vitendea kazi kwa maafisa ugani, hizi block farming za kilimo ambazo zitakwenda kuchochea ajira kwa vijana zaidi ya 40,000, haya yote anayafahamu kwamba ni mambo ambayo hayakufanyika. Lakini bajeti ya kilimo imepanda kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 950, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika kipindi chochote. Sasa haya mambo yote yeye anayafahamu na anayajua na yupo ndani ya kamati ya Bunge ya Kilimo. Sasa inapofikia mtu akatamka maneno kama haya, akasema watu wanasema mawakala kwamba wanasema viongozi wanaopiga mwingi, hili jambo nadhani halipo sawa sawa, lazima akae ajitathmini. Lakini sambamba na hilo, tumemtaka aombe radhi, na kama inavyofahamu Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake kwa watu wanaokiuka utaratibu, na mwisho wa siku sisi kama umoja wa vijana tutamuomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiona inafaa na ikimpendeza, watu wenye tabia za namna hii wanaweza wakachukuliwa hatua za kinidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe Uwekezaji wa makazi au biashara, nawakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana. Tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.